Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au DR. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kumwona Mtume Muhammad mtukufu wa daraja, kiumbe bora kuliko viumbe vyote ulimwenguni. Je, unawezaje kumwona mtukufu wa daraja Mtume Muhammad live au akuijie katika njozi umwelezee shida zako juu ya madhila na mateso unayopata katika maisha ya huu mgongo wa ardhi? Kama unaandamwa na dimbwi la ufukara, unahitaji kuwa tajiri, au unasumbuka na maradhi yasiyopona, unahitaji uponyaji, unahitaji kupata dua kutoka kwa Mtume na kufanyia maombi kwa Allah, kwa Mwenyezi Mungu Zul Jalali wal Ikram, ili uweze kupata uponyaji wa uhakika, ili uweze kuwa tajiri. Kama ulikuwa unasumbuka na maradhi au una mgonjwa anasumbuka na maradhi yasiyopona, unahitaji idhini kutoka kwa Mtume Muhammad Said sallallahu alaihi wasallam akufanyie dua kwa Allah ili uweze kuwa tajiri, au ili uweze kumponya mgonjwa wako, au uweze kuondokana na maradhi ambayo yanakusumbua. Leo nakuletea elimu uweze kumfahamu Mtume Muhammad Said sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad unamfahamu wewe? Mama wa Mtume unamfahamu anaitwa nani? Na baba wa Mtume mtukufu wa daraja unamfahamu anaitwa nani? Na Mtume Muhammad alikuwa na wanawake 11. Je, majina ya wake zake unawafahamu ni wakina nani? Na nguvu ya Mtume na utukufu aliyemjalia Mwenyezi Mungu unaufahamu ni upi? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Katika vitabu vya kale, Injili pamoja na Torati, Mtume Muhammad alibashiriwa ni mtume ambaye atakuja kuwa yatima, na vile vile mtume alizaliwa akiwa na nembo ya Hatam Nuhua. Nembo ya Hatam Nuhua ina mfano wa yai la njiwa. Mayahudi pamoja na Manaswara wanamfahamu vizuri Mtume Muhammad kama ambavyo wanafahamu watoto wao. Mtume Muhammad kabla ya kuzaliwa, baba yake alipoteza maisha, afahamikaye kwa jina la Abdullahi. Mtume Muhammad Said sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika siku ya Jumatatu na mama yake Amina. Amina alimlea Mtume. Baada ya Mtume kufikisha miaka 6, Amina mama wa Mtume akawa amepoteza maisha. Ikabidi Mtume Muhammad alelewe na babu yake afahamikaye kwa jina la Abdul Twalbi. Baada ya Abdul Twalbi kumlea Mtume, alipofikisha Mtume miaka 9 na babu yake pia akafariki, afahamikaye kwa jina la Abdul Twalbi. Ikabidi Mtume alelewe na ami yake, baba yake mdogo afahamikaye kwa jina la Abu Twalib. Liilafi Quraish illa fihim rihlata shitai waswaif falyabudu rabba hadha albaiti alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawfi. Katika safari za Makuraishi, Mtume alipofikisha miaka 13 aliomba ajifunze biashara. Alimwomba ami yake, baba yake mdogo afahamikaye kwa jina la Abu Talib. Ikabidi Abu Talib amkubalie Mtume ili aweze kujifunza mambo ya kibiashara. Katika safari moja ya kwenda Yemen na Syria, wakati Mtume anatembea, kuna bwana mmoja hivi, baba wa ibada, afahamikaye kwa jina la Rahib ama Zahid. Rahib, baba wa ibada, alimuona Mtume akiwa akitembea, kuna kimvuli kilikuwa kikimfata mtukufu wa daraja, na vile vile aliona mawe yakimsujudia Mtume Muhammad Said sallallahu alaihi wasallam, na vile vile aliona milima ikimsujudia Mtume Muhammad Said sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyosema, Mtume Muhammad alizaliwa katika siku ya Jumatatu. Alitoka Maka kwenda Madina katika siku ya Jumatatu na alipewa utume katika siku ya Jumatatu. Na Mtume Muhammad mtukufu wa daraja alifika Madina katika siku ya Jumatatu. Mtume alikuwaga haachi kufunga katika siku ya Jumatatu. Mtume Muhammad Alifariki katika mgongo wa ardhi, alipoteza maisha akiwa na miaka 63, na Mtume alikufa katika siku ya Jumatatu. Umbali wa kutoka hapa duniani mpaka uweze kufika mbingu ya saba ni umbali ambao ukisema utembee utatembea kwa kasi ya umeme kwa miaka 500. Mtume Muhammad mtukufu wa daraja alipotembelea mbingu ya kwanza alimkuta baba yetu Adam katika msikiti wa Baitu Mahmur. Mtume Muhammad Said sallallahu alaihi wasallam alimkuta Nabii Adam akiwa na urefu wa mita 60 na unene wa mita 40. Mtume Muhammad Said sallallahu alaihi wasallam alipoitembelea mbingu ya pili alimkuta Nabii Isa na mtoto wa shangazi yake Yahya bin Zakaria. Na Mtume alipoitembelea mbingu ya tatu alimkuta Nabii Yusuf. Na Mtume Muhammad Said sallallahu alaihi wasallam alipoitembelea mbingu ya nne alimkuta Nabii Idrisi. Na Mtume alipoitembelea mbingu ya tano alimkuta Nabii Harun bin Amran. Na Mtume alipoitembelea mbingu ya sita alimkuta Nabii Musa alayhi salam. Na Mtume Muhammad alipoitembelea mbingu ya saba alimkuta baba wa imani Nabii Ibrahim. Mtume anasema hivi, ukichukua dunia yetu hii tunayoishi sisi binadamu ukaenda kuitupa katika mbingu ya kwanza anayoishi baba yetu Adam, hakika ni sawasawa na umetupa pete katika mchanga. Dunia yetu haitoweza kuonekana, ni ndogo sana sana sana. Na Mtume anasema hivi, ukichukua dunia yetu hii tunaishi sisi binadamu na ukaenda kuchukua mbingu anayoishi baba yetu Adam, ukaenda kuzitupa katika mbingu ya pili anayoishi Nabii Isa na mtoto wa shangazi yake Yahya bin Zakaria, basi hakika hizi mbingu zote mbili ni sawasawa na umezitupa katika jangwa, yani hazitoweza kuonekana. Mbingu anayoishi Nabii Isa ni kubwa sana. Na Mtume Muhammad mtukufu wa daraja anasema hivi, ukichukua dunia yetu hii tunaishi sisi binadamu, ukachukua na mbingu anayoishi baba yetu Adam, ukachukua na mbingu anayoishi Nabii Isa na mtoto wa shangazi yake Yahya bin Zakaria, ukaenda kuzitupa katika mbingu ya tatu anayoishi Nabii Yusuf, hakika ni sawasawa vile vile umetupa pete katika mchanga. Hizi dunia zote hazitoweza kuonekana. Mtume anasema hivi, ukiichukua dunia yetu hii na ukachukua mbingu ya kwanza anayoishi baba yetu Adam, na ukachukua mbingu ya pili anayoishi Nabii Isa, na ukachukua mbingu ya tatu anayeishi Nabii Yusufu, ukaenda kuzitupa katika mbingu ya nne anayoishi Nabii Idris, basi ni sawasawa vile vile na umetupa pete katika jangwa, yani hizi dunia hazitoweza kuonekana. Mtume anasema hivi, ukichukua dunia yetu hii tunayoishi sisi binadamu, ukachukua na mbingu ya kwanza ya baba yetu Adam, na mbingu ya pili ya Nabii Isa, na mbingu ya tatu ya Nabii Yusufu, na mbingu ya nne ya Nabii Idrisi, ukaenda kuzitupa katika mbingu ya tano anayoishi Harun bin Amran, basi hakika hizi mbingu zote pamoja na dunia yetu ni sawasawa umetupa pete katika mchanga, hazitoweza kuonekana. Mtume anasema hivi, ukichukua dunia yetu hii tunayoishi sisi binadamu, ukaenda kuchukua na mbingu ya kwanza anayoishi baba yetu Adam, na ukaenda vile vile kuchukua na mbingu ya pili anayoishi Nabii Isa, ukachukua na mbingu ya tatu anayoishi Nabii Yusuf, ukachukua na mbingu ya nne anayoishi Nabii Idris, ukachukua na mbingu ya tano anayoishi Harun bin Amran, ukachukua hizi mbingu zote pamoja na dunia yetu sisi tunayoishi binadamu, ukaenda kuzitupa katika mbingu anayoishi Nabii Musa, basi ni sawasawa na umetupa pete katika mchanga. Hakika hizi mbingu zote tano hazitoweza kuonekana.
wala dunia yetu ni ndogo sana sana. Mtume mtukufu wa daraja anasema hivi, ukichukua dunia yetu hii tunayoishi sisi binadamu, ukachukua na hizi mbingu zote sita, ukaenda kuzitupa katika mbingu ya saba anayoishi baba wa imani Nabii Ibrahim, ni sawasawa na umetupa pete katika jangwa. Je, wake wa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad unawafahamu wakina nani? Allah alimjalia Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam kuwa na wanawake 11. Mke wa kwanza wa Mtume anaitwa Hadija binti Khuwailid. Mke wa pili wa Mtume anafahamika kwa jina la Sauda binti Zamaa, na mke wa tatu wa Mtume anafahamika kwa jina la Aisha binti Abubakar, na mke wa nne wa Mtume anafahamika kwa jina la Hafsa binti Umar. Mke wa tano wa Mtume anaitwa Zainab binti Khudhaima. Mke wa sita wa Mtume anaitwa Hindi Ummi Salama binti Abi Humaya, na mke wa saba wa Mtume anaitwa Zainab binti Jahesh, na mke wa nane wa Mtume anafahamika kwa jina la Juwairiya binti Aris, na mke wa tisa wa Mtume anafahamika kwa jina la Ramla Ummi Abiba bint Abi Sufyan, na mke wa 10 wa Mtume anafahamika kwa jina la Safia binti Huyai, na mke wa 11 wa Mtume Muhammad Said sallallahu alaihi wasallam anafahamika kwa jina la Maimuna bint Aris. Je, unawezaje kumwona mtukufu wa daraja Mtume Muhammad live au akuijie katika njozi umwelezee shida zako juu ya madhila na mateso unayopata katika maisha ya huu mgongo wa ardhi? Kama unaandamwa na dimbwi la ufukara, unahitaji kuwa tajiri, au unasumbuka na maradhi yasiyopona, unahitaji uponyaji, unahitaji kupata dua kutoka kwa Mtume na kufanyia maombi kwa Allah, kwa Mwenyezi Mungu Zul Jalali wal Ikram, ya Qawi, ya Mumiti, ya Matini, ya Muhaimin, ya Rahmani, ya Rahim, ili uweze kupata uponyaji wa uhakika, ili uweze kuwa tajiri. Unachotakiwa kukifanya, utafunga kwa muda wa siku 7, na vile vile utaswali swala 5, na vile vile utamswalia sunna Mtume, na vile vile utafanya ibada za faradhi. Katika ile ibada ya Isha, katika ibada ya 5 ya mwisho, katika siku ya kwanza, katika siku ya Jumatatu, utasoma utajo huu mara 256. Utasema hivi: wakafa billahi naswira, wakafa billahi naswira. Utairudia mara 256. Na katika siku ya Jumanne utataja utajo huu wabitalhu wakafa billahi hasiba. Utarudia utajo huu mara 256. Katika siku ya Jumatano baada ya ibada ya Isha utataja utajo huu mara 256, wakafa billahi wakila, wakafa billahi wakila. Utairudia mara 256 katika siku ya Jumatano. Na katika siku ya Alhamis baada ya ibada ya Isha utataja utajo huu wakafa birabbika haj wa naswira, wakafa birabbika haj wa naswira. Katika siku ya Ijumaa utataja utajo huu mara 256, wakafa bihi bizunubi abadi khabira, wakafa bihi bizunubi abadi khabira. Na katika siku ya Jumamosi utataja utajo huu wakafa lahu limuminina likitala, wakafa lahu limuminina likitala. Utataja utajo huu mara 250 256. Katika siku ya Jumapili baada ya ibada ya Isha utataja utajo huu mara 256. Wakana Allahu kawiyani aziza, wakana Allahu kawiyani aziza. Utairudia mara 256. Hakika ukimaliza kufanya utajo huu kwa muda wa siku 7, hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad mtukufu wa daraja atakutokea live, au mtume anaweza kukutokea katika njozi. Basi mwelezee shida zako ambazo zinakusumbua. Kama unasumbuka na maisha ya ufukara, unahitaji mali na unahitaji kuwa tajiri, hakika Mtume Muhammad Sayyidi sallallahu alaihi wasallam atakufanyia dua moja kwa moja na itamfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rahmani ya Rahim Dhul Jalali wal Ikram ya Qawi. Na kama unasumbuka na maradhi yasiyopona, unahitaji uponyaji, au una mgonjwa anaumwa hapati tiba, kila akitumia dawa hapati uponyaji, basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu shida yako itakuwa ni yenye kwisha. Haya ni maajabu ya Mtume Muhammad na miujiza ya Mtume Muhammad mtukufu wa daraja, kiumbe bora kuliko viumbe vyote ulimwenguni. Majini wanamswalia suna Mtume Muhammad, malaika pia wanamswalia suna Mtume Muhammad Sayyidi sallallahu alaihi wasallam, hata binadamu pia. Kama unahitaji kufika katika pepo ya Allah, Mwenyezi Mungu anasema hivi: yoyote ambaye atakayekuwa na uadui na Mtume Muhammad pamoja na malaika wake, basi hakika hataweza kuiona pepo ya Allah. DR. Mussa anakuletea mafuta yenye nguvu kubwa sana na yenye nguvu ya kutenda miujiza mikubwa sana, mafuta ya Ibn Musa. Haya mafuta kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi, na maanisha gonjwa la bawasiri, uwe mwanamke au mwanaume, ukisumbuka na bawasiri, na kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kinyama cha pua, basi mafuta haya ya Ibn Musa ukitumia kupaka katika kile kinyama cha katika tundu la haja kubwa, unasumbuka na bawasiri, hakika kwa uwezo wa Allah bawasiri itakuwa ni yenye kutoweka. Na yule mtu anayesumbuka na vinyama vya pua, anapata shida katika upumuaji wake, vile vinyama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukimimina haya mafuta katika maji ukatumia kujikanda, basi hakika kwa uwezo wa Allah vile vinyama vitakuwa ni vyenye kutoweka. Haya ni mafuta ya mvuto wa biashara, mvuto wa mapenzi, kumvuta mpenzi aliye mbali, mke au mume. Na vile vile haya ni mafuta ya kufungua riziki. Na kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya ushetani, alali kwake, au yule mtu anayesumbuka na maradhi ya mapepo mabaya, au anasumbuka na uchawi uliyemfungia riziki, akifanya biashara haiendi, akitafuta kazi hapati. Na kwa yule mtu anahitaji kupandisha cheo, basi hakika mafuta haya ya Ibn Musa ukitumia kukoga, ukamimina kidogo tu katika maji katika ndoo yako asubuhi na jioni, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa ni mtu mwenye kufungukiwa juu ya mahitaji yako. Haya ni mafuta ya miujiza ya Ibn Musa, yamefanyiwa kisomo cha rukia. Hakika ukiyapata haya mafuta hautokuja kujutia kamwe katika maisha yako. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana mimi DR. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.